Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo bidada all the way from Wasafi, hapa namzungumzia mrembo Zuchu bwana. Hii ni baada ya Zuchu siku ya jana kuweka wazi kusema kwamba Diamond kipenzi changu, muda unakwenda, kwa maana kwamba nimechoka kuvumilia, naomba utangaze kwenye ulimwengu, naomba watangazie wa Tanzania kwamba lini utanioa, kwa maana kwamba umri unakwenda, nataka unioe ili tuwazibe midomo hawa wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kuhusu penzi langu mimi na wewe, ambapo wananiita mimi king'ang'anizi, kwa maana kwamba nimekuwa nikikung'ang'ania kila siku, ila wewe umekuwa unitaki, kwa maana kwamba unataka tu kunitumia kwa maslahi yako alafu baadaye utaniacha. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kumwomba Diamond aseme ni kwamba lini atafunga naye ndoa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba umri unakwenda, atakuja kuzeeka bure bila kufunga naye ndoa, ili waweze kuwakomesha wote ambao wamekuwa wakiwazungumza vibaya kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa kauli hii bana imemuibua mwanadada Mange Kimambi na kuanza kumshusha kichambo mwanadada Zuchu kupitia ukurasa rasmi wa Twitter. Mwanadada Mange Kimambi siku ya leo ameshusha bonge moja la caption ambayo imeonekana kwamba moja kwa moja amemtag mwanadada Zuchu baada ya kuonekana kwamba kama vile amekuwa akiforce sana kuolewa na bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond kama vile amekuwa akimkwepa hivi mwanadada Zuchu, sababu sio mara ya kwanza Zuchu kuzungumza haya bwana. Kipindi fulani hivi Zuchu pia alizungumza na Diamond, tena ilikuwa jukwaani wakiwa wote live, ndio sehemu hii ambapo amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Kipindi kile alizungumza Zuchu kumwambia Diamond kwamba naomba uniambie utanioa lini mbele ya mashabiki. Diamond alimjibu Zuchu kumwambia kwamba nitakujibu endapo kama nawe utanijibu ya kwamba lini utanizalia, kwa maana kwamba Diamond anataka kumzalisha Zuchu, lakini Zuchu hataki kumzalia Diamond mpaka pale ambapo Diamond atakapomuoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend sana kipindi hicho, lakini pia mwanadada Zuchu amekifufua tena siku ya jana baada ya kuposti ujumbe kuonekana kwamba kumbe bado anataka kuolewa na bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond kumbe wazo lake bado lipo kwa Zuchu zima la kutaka kumzalisha ndo amuoe. Sasa wengi tunafahamu ya kwamba Diamond akisha kuzalisha kukuoa inakuwa ngumu sana, kwa sababu wanawake wengi sana ambao wamepita nao kwa bwana mkubwa Diamond kila alipowazalisha Diamond aliwa achana nao, kwa maana kwamba sasa huenda ikawa Zuchu naye pia anaogopa kumzalia Diamond isije ikaja ikamkuta yale ambayo yamewatokea wanawake wenzie, ndio maana amekuwa akiforce sana kutaka kuolewa na bwana mkubwa Diamond, kila siku kuanza kumforce Diamond ili amuoe. Sasa mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, siku ya leo ameacha caption bonge moja la caption la kumchana makavu mwanadada Zuchu, lakini pia kumshushia kichambo kumwambia kwamba shoga yangu, siku zote ndoa hailazimishi. Na kiukweli ni kwamba Diamond siku zote nimekuwa nikikwambia kwamba Diamond sio mwanaume kukuoa, kwa sababu Diamond amekuwa akikutumia tu kimaslahi, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho Diamond amekuwa akibenefit kutoka kwako, na ndio maana amekuwa akikung'ang'ania siku zote. Lakini kweli ni kwamba kusema Diamond anakupenda, sijui anataka akuoe siku moja, ni ngumu sana. Diamond hawezi kukuoa kwa sababu Diamond ana mpenzi wake, na nilishakwambia sema shoga yangu wewe ni king'ang'anizi, wala hutaki kunielewa wala hutaki kunisikiza hiki ambacho nakizungumza. Lakini kweli ni kwamba Diamond hakupendi, ila amekuwa akikutumia tu kwa maslahi yake. Utakuja kujutia hiko ambacho unakifanya kwa Diamond, kwa sababu utakuwa umepoteza muda wako mwingi kwa Diamond, alafu baadaye Diamond anakuja kukupiga kibuti. Kwa hiyo kama unataka kuniamini hiki ambacho nakuzungumza, endelea kumforce Diamond, alafu tuone kama Diamond atakuoa, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Diamond ni mwanaume wa wanawake wengi, na Diamond ana wanawake wengi mno. Kwa hiyo kuna wanawake wazuri ambao wamepita kwa bwana Diamond, na kuna mambo mazuri ambayo Diamond amekuwa akiyapata kutoka kwa wanawake. Hebu angalia mwanadada Zari the Boss alikuwa na pesa kweli kweli, na alikuwa akimfanya Diamond aweze kuwa huyu ambaye tunamuona. Kila kitu ambacho alikuwa akitaka Diamond alikuwa akikipata kwa wakati kutoka kwa Zari, lakini baadaye akaja akamwacha Zari. Ndio Thembuso yeye ambaye maskini huna lolote, ambaye unamtegemea Diamond ndio aweze kupatia kipato. Kwanza Diamond sio mwanaume wa kuonga, nikupashe, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wanajua sana pesa yake, kwa maana kwamba umekuwa ukikaa na Diamond, umekuwa ukitumia pesa yako siku zote, unashindwa kutafuta mwanaume wa maana ili uweze kufunga naye ndoa, muendeshe maisha. Umekuwa ukimng'ang'ania tu Diamond siku zote. Kwani Diamond ni babako au Diamond ndio alokuzaa? Hebu achana na Diamond, ufanye maisha yako mdogo wangu, utakuja kukumbuka shuka wakati kumekucha. Mimi nimezungumza hapa na kuna siku utakuja kunikumbuka, iwe nipo au nisipo. Mimi kama Mange dada wa taifa nimezungumza haya mambo na utakuja kunikumbuka. Ni kauli ambayo amemaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kumchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho alikizungumza Zuchu siku ya jana, kumtaka Diamond autangazie ulimwengu kwamba lini atamuoa, kwa sababu umri unakwenda, kwa maana kwamba wanazeeka na anataka wafunge ndoa na Diamond ili waweze kuwakomesha na kuwaziba midomo wale wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Zuchu na Diamond hawaendani, kwa maana kwamba dhahiri shahiri kwamba Zuchu alikuwa akimtagi mwanadada Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kuona Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Lakini kumbuke tu kwamba Mange Kimambi alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba huu mwaka utaisha, lazima atahakikisha Diamond na Zuchu wataachana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huenda Zuchu amekuwa akizungumza haya ili kumkomesha tu mwanadada Mange Kimambi, licha kuwa Diamond sidhani kama ana hilo wazo la kumuoa mwanadada Zuchu. Lakini wapo mashabiki ambao bado hawaamini Zuchu na Diamond kama wana mahusiano. Wengi wanahisi kwamba huenda wameamua tu kufanya hala ili waweze kutafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond hawana mahusiano yoyote. Huenda ikawa labda Zuchu ana mahusiano yake ila ameamua kuyaficha, lakini pia Diamond ana mahusiano yake ameamua kuyaficha. Kwa hiyo wanapokuja kwa mitandao ya kijamii wanajizushia kwamba wana mahusiano ili waweze kuteka umati kwenye mtandao, lakini pia wameweza kweli kuwateka baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia mahusiano yao wakiamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, lakini wengi wanaamini kwamba Zuchu na Diamond sio mtu na mpenzi wake, ila ni kazi ambayo inaendelea kama alivyo Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba kuna kazi ambayo amekuwa akiifanya, lakini wamekuja kwa mitandao ya kijamii kujihusisha kama vile na mahusiano ili kumake attention kwa mitandao hiyo ya kijamii. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya wadau mbalimbali kuzungumzia juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu Zuchu na kumshusha kichambo, kumwambia kwamba anatumika tu kwa Diamond, atakuja kukumbuka shuka kumekucha, kwa maana kwamba umri unakwenda, ni heri atafute mwanaume wa maana ili aweze kufunga naye ndoa, kwa maana kwamba kumwendekeza Diamond ni jambo ambalo atakuja kujutia hapo baadaye muda utakapokuwa umemtupa mkono. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fadil Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho tumekusogezea? Unasema kwamba kweli kuna siku itafika kweli Diamond atafunga ndoa mwanadada Zuchu, au kama kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu kimaslahi, kuna muda utafika kwamba Diamond atampotezea mwanadada Zuchu, kwa kwamba muda utakuwa umekwisha na Zuchu atashindwa kupata mwanaume wa maana wa kumuoa. Drop your comment hapo kwenye comment section, tutakutana video hiyo comment ambayo utakuwa umecomment. I hope mmeenjoy utafikia fahamu kwamba Biomedia ni kitu chako bora cha kupatia updates zote za mastaa wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu, tunaomba ubonyeze neno andika subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Biomedia kwa wakati. Bwana alikuwa nami mwanzo kutufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Maana Biomedia ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update. Ciao.